Siku moja kabla ya mchezo walimu wanapata nafasi ya kuzungumza na waandishi wa habari, na kesho timu ya Namungo itakuwa na mchezo dhidi ya Yosso Boys, mchezo ambao utachezwa majira ya saa 10 jioni katika uwanja wa Amani. Na kuelekea katika mechi hiyo, pembeni hapa niko na mwalimu wa Namungo, atatueleza namna ambavyo timu ilivyojiandaa kuelekea siku ya kesho. Mwalimu, karibu sana, mbele yako ni waandishi wa habari, na waambie namna ambavyo kikosi chako umejiandaa, umekiandaa kiasi gani kuelekea mechi ya kesho. Karibu sana.
Asante. Awali ya yote tunamshukuru Mungu kwa sababu ameendelea kutulinda na tuko salama. Sisi kama Namungo tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mechi ya kesho. Hakuna majeruhi, hatuna mgonjwa, wote tuna afya njema. Tunajaribu kufanyia marekebisho baadhi ya maeneo ambayo tunadhani kwamba kwa mechi ya jana tuliyaona yalikuwa na mapungufu. Kwa hiyo tunategemea kuona kwamba kesho tutakuwa kwenye ubora zaidi kuliko tulivyocheza jana.
Sawa, kama kuna swali lolote kwa mwalimu tunaweza.
Sisi tumejiandaa kwa timu yoyote tunayoweza kukutana nayo mbele, whether tunaifahamu au hatuifahamu. Tunastiki kwenye mipango yetu, tunastiki kwenye mfumo wetu wa kucheza, tuone kwamba tunapambana mpaka tunapata matokeo. Hata Meri 4 City tulikuwa hatuwafahamu, lakini tulicheza nao na tukaona kwa dakika kama 15 20 walivyokuwa wanacheza, wakatusaidia kuweza kubadilisha mfumo wetu wa uchezaji na hatimaye tukafanikiwa kupata ushindi. Kwa hiyo hata Yosso Boys hatuwafahamu, lakini we hope kwamba tutakapocheza nao tutabadilika kutokana na namna ambavyo wao watakuja kucheza na sisi.
Sawa, nakushukuru mwalimu.
Okay.
Mnacheza na Namungo na mechi yenu kesho itakuwa saa 10:15. Kwa upande wenu Yosso, mmejiandaaje? Karibu sana na zungumza na waandishi wa habari. Karibu.
Asante. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za kheri mtume wetu. Lakini la pili ni kushukuruni vyombo vya habari kwa uwepo wenu. Lakini la tatu, kesho tunaingia uwanjani kucheza mechi yetu ya kwanza na ndugu zetu wa Namungo. Namungo tunawafahamu, Namungo ni timu kubwa, wana uzoefu wa kucheza michuano mingi, lakini na sisi Yosso tumejiandaa vizuri kabisa, hatuna majeruhi na vijana wana morali wa kutosha ili kuhakikisha kesho tunapata matokeo mazuri.
Sawa. Sawa.
Jana nilikuwepo uwanjani na kabla ya jana nilishawafuatilia Namungo, na jana tu nimekuja kufanya maandalizi ya mwisho ya kuwaona na kujua madhaifu yao ili kuweza kutumia udhaifu wao na kuweza kuwini mchezo.
Kuna baadhi ya timu wanapokutana na hizi timu kubwa.
Sitabadilisha mfumo, nitatumia mfumo ule ule wa 442 Diamond, na iwapo kutakuwa na haja ya kubadilisha mfumo kulingana na mchezo ulivyo, nitafanya hivyo.
Tumezoea kuziona Yosso inacheza mpira mzuri kipindi cha kwanza, lakini dakika za mwisho inaruhusu magoli kufungwa. Hilo unalizungumziaje?
Katika michezo ya ligi nadhani utakuwa unazungumzia. Awali nilishazungumza kwamba nilikabiliwa na matatizo ya homa kwa wachezaji wangu. Kwa hiyo wakati tupo kwenye yale mashindano wachezaji walikuwa wako very weak, kwa hiyo walikuwa wanapoteza umakini katika dakika za mwisho kutokana na hali zao. Lakini kwa sasa wachezaji wote wapo vizuri na ni wazima na tumejiandaa vizuri tu kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri mwanzo mwisho.
Sawa, nakushukuru mwalimu.
Asante.
Asante.
Oh, in! Wow.